Tunazungumzia tabia za watoto. Kwa namna gani? Namna gani ya kukabiliana na uongo wa watoto? Yaani utakuta mtoto siku ameamka asubuhi unamwamsha, "Wewe babu Ali, haya haya haya. Amka amka amka, shule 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 shule." Ataamka vizuri, anakuja chumbani, "Mama, tumbo linauma. Alafu na kichwa naona hata macho yanavuta, hata kaangalia mwanga siwezi kuona." Wewe tena ndo mzazi tena utalipuka. Wewe saa ngapi? Sasa hivi umekuja kuniamsha. Kwa umelala vizuri, sasa hivi tu kuniamsha tena najisikia tumbo linaniuma. Sasa kumbe hapa anaona uvivu kwenda shule.
Shule.
Au anasoo huko shule, kuna kitu hajafanya homework,
Au anasoma shule. Sasa nifanyeje hapa, ngoja
Ana manyanga.
hajafanya nini.
niongope. Je, wewe kama mzazi unakabiliana vipi na uongo wa mtoto wako nyumbani? Tuko naye hapa MC Zawadi Mkumba. Yeye ni MC mshereheshaji wa shughuli mbalimbali, anaitwa Zawadi Mkumba aka MC Zawadi, na kati ya Mwananyamala Msisiri.
Naam.
Karibu MC Zawadi.
Karibu sana MC Zawadi.
Karibu tena.
Asante. Mungu awabariki.
Asante.
Hongereni kwa kupendeza.
Amina. Amina.
Asante.
Asante.
Naona hiyo saluni wapendezesheni nyinyi. Mimi mbona mnichukue?
Tutakuchukua siku moja.
Lini?
Usijali.
Na afu leo tungekubeba unajua.
Itakuhusu siku.
Mwanne, kwa nini sasa hujamwambia?
Yaani nimesahau.
Ahadi ni deni, na mkumbuke ya kwamba usiku wa deni hauchelewi kucha.
Ndio.
Basi mama utakuja.
Umeona?
Basi tu MC Zawadi, wewe una watoto wangapi na unazijua tabia zote za watoto wako?
Mimi kwanza niseme asante sana kwa kunialika katika kipindi hichi, na vile vile najivunia EATV kwa kweli, mnanipenda, mnanithamini.
Asante.
Barikiwa sana.
Mimi nilibahatika kuzaa mtoto mmoja mwaka 1988. Nilibahatika kuzaa mtoto wa kike, lakini kwa bahati mbaya ametangulia mbele za haki, na mpaka dakika hii sijabahatika, mimba tatu ziliharibika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi sina mtoto, ila nalea watoto wa ndugu zangu ndio nao pale nyumbani. Lakini kwa uzoefu niliokuwa nao, mimi ni mama na uzoefu wa watoto. Mtoto muongo utamjua toka akiwa mdogo, na tabia ya mtoto muongo unaanza kumdhibiti akiwa mdogo.
Mdogo.
Ukimwachia ile tabia anakuwa nayo, anavyokuwa nayo ile tabia, ukiacha uongo, mwisho wa siku anakuja kuwa mgomvi. Mtoto muongo. Kwa hiyo unaanza kumwangalia mtoto toka akiwa mdogo. Unatakiwa umchunguze mtoto wako. Kama alivyotolea mfano mwanne, mwanangu amka uende shule, anaanza kujilizaliza, mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi, utaanza kumhoji. Pale lazima uwe mkali. Nimekwambia sasa hivi nawa, koga, vaa shule. Mguu wako, mguu wangu. Mtoto anayeumwa utamjua. Mtoto muongo utamjua tu pale pale. Macho yake yanamsuta. Na kama ukiwa mzazi utajua. Umeshanifahamu?
Sawa sawa. Hapo kwa sasa ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani kumjua mtoto muongo?
Mtoto muongo wa aina yoyote muangalie. Kwa mfano, labda mnaweza mkawa mmekaa tu hivi, tunapiga soga kama hivi, anakuja mama, wewe utashtuka eh?
Kanarudia kanaongea ongea vya watu vya ajabu havieleweki.
Pale pale unamjua huyu mtoto huyu kuna jambo kalisikia. Umeshanifahamu? Na vile vile katika tabia hizi za watoto muongo, mzazi mwingine anasababisha mtoto wake kuwa muongo. Niulizeni kwa nini? Ehe. Nenda pale kawasikilize wale wanaongea nini, alafu uje uniambie.
Sasa hapo MC Zawadi kuna tofauti hapo. Kuna mtoto muongo na mtoto mbea. Umeona? Kwa sababu huyo ambaye ukirudi kila saa anakuambia tete huyo ni mtoto mbea. Unaona? Sasa hapo huyu ambaye anakudanganya, yani anasema neno anadanganya, ndio hiyo kama kudanganyia ugonjwa au labda anadanganya sijui dada amefanya hivi na hivi kumbe hajafanya. Alafu kuna yule mtoto ambaye anakuja kuyasema matukio kama yalivyo, yani umbea ule ule, unaona? So hawa ni watoto wawili tofauti, si ndio?
Lakini vinashabihiana ujue.
Mtoto vinashabiana.
Mtu na binamu yake, mtoto shangazi na mtoto wa mjomba hawa.
Okay.
Umeshanielewa? Muongo mtoto wa shangazi, mbea mtoto wa mjomba. Hawa watu wawili wanashabihiana hawa. Hawa wana utofauti hawa. Sijui unanielewa dada Boke. Hawa wanashabihiana hawa. Kwa hiyo lazima kama mzazi inabidi uwe makini. Ndio maana nikasema kuna wazazi wengine tunawasababishia watoto wetu wawe waongo, wawe wambea. Haiwezekani mimi kama mimi ni mtume mtoto wangu eti nenda nyumba ya pili kawasikilize pale wanaongea kitu gani. Wewe una wasiwasi gani? Tatizo lako ni nini?
Kwani usiangalie maisha?
Mm.
Unamtuma mtoto. Mtoto anapofika pale anajifanya kwenda kucheza cheza, anacheza cheza, anacheza cheza, anayasikiliza.
Mm.
Anaongopa
Unajua mtoto ni hodari sana wa kudaka.
Na anabeba kama yalivyo.
Anayabeba kama yalivyo, anakuja kukutisha ti, akija kukutisha tena tayari. Mama nikwambie, anaacha lilo lile lilozungumzwa kule, anakuja kuongeza tena pale pale na hela kwake.
Mm.
Wamesema hivi, mama fulani kasema hivi, mama fulani kasema hivi, tayari we tena
Na ukianza kumpampa anaona umbea na uongo, anajaza uongo sasa.
Mama yangu.
na chumvi anaongezea.
We tena tayari.
Mm.
Kanga iko begani, siku hizi tumepata vijola, vijola vinaning'inia, sidilia hujavaa, sidilia hujafua na sabuni ya Omo, huyo mbio mbio mbio.
Sasa MC Zawadi, mtoto akiwa muongo, let's say umejua kwamba mtoto muongo, mara nyingi utakuta mtoto anakuwa muongo kama anaogopa kitu fulani, labda ndio hivyo hataki kwenda shule, anasingizia ugonjwa, anaumwa, kumbe labda kule shule kuna kitu amefanya, au labda amechelewa, anaogopa akienda atachapwa, au kuna homework hajafanya, anajua akienda atachapwa, au kitu kama hiki. Sasa ufanyeje ili kuweza kukabiliana na huu uongo wa mtoto ili kumweka kwenye right direction, kumweke sawa, asi nani uongo, kwa sababu uongo ukiendelea sasa ndo anakuwa mkubwa na ndo anakuja kuwa mkubwa huku anakuwa muongo.
Kikubwa ni kumfuatilia, hususan kama kwenye swala la shule.
Mm.
Kikubwa ni kumfuatilia. Umeshanifahamu?
Mm.
Yeye atasema mimi sijui naumwa kichwa, mgongo unaniuma, sijui nini unaniuma, tumbo, yani visingizio kila na visingizio.
Mm. Tumbo. Mm.
Kikubwa ni kumfuatilia. Kwa sababu wewe unaweza ukatoka, ukirudi unamkuta ndani kalala, kajifunika kabisa shuka gubi gubi. Unamuuliza dada, kama sisi tunaozurura zurura, dada huyu mboni simuoni, kaenda shule? Hajaenda shule mama, yuko ndani kalala. Kashasikia sauti ya mama, karudi ndo anatetemeka kitandani,
Eh.
Anaumwa tena.
anaumwa. Umeshanielewa? Ukifika lazima utamfunua we nini? Mama mimi, mama mimi. Lazima mzazi uanze kufanya nini?
Kushika.
Sasa ukimshika mwili wote baridi. Ukishika tumbo mbona alifanya kitu chochote? Inakuwaje? Kwa hiyo unaanza kumfuatilia pale pale, jibu unalipata. Ikiwezekana unaweza ukambipo kwanza kidogo. Sipendi mimi tabia ya uongo.
Kweli.
Atakurupuka shuka, atatupa, atatoka mbio huyo. Atatoka mbio, ujue muongo.
Mm.
Lakini mtoto anayeumwa, kwanza machoni unajua kama kusema huyu mtoto anaumwa.
Mm. Mm. Mm.
Umeshanielewa? Kwa mfano hata sisi hapa tulivyo, mmoja wetu hapa angekuwa yuko tofauti tungejuana. Leo mbona uko hivi? Ujisikii vizuri? Leo sijisikii vizuri, mishipa yangu inaniuma. Tayari macho yako yanaonyesha. Kwa hiyo na mtoto muongo anajulikana tu.
Kuna wengine wako vizuri, yani wengine wako vizuri, alafu wanajua kuna yale magonjwa ambayo hayapimiki.
Tena sana.
Unaona? Eh? Kwa mfano mtu akisema ana homa, unamshika hivi kabisa, unaona kabisa huyu hana joto, hana joto, hana homa.
Akana joto.
Mwingine anaumwa tumbo, tumbo linanyonga. Sasa yani tumbo linanyonga, tumbo linanyonga, tumbo
Na hivi tumbo huwezi kuliona ndani kama lina nyonga.
Pale kinachotakiwa dada Boke,
hapo kumbe nataka kununuliwa chips.
pale dada Boke inabidi uwe mjanja, kwa sababu unajua mtoto wako unamjua tabia yake na hila yake jinsi ilivyo, muoga wa kitu gani. Kuna mwingine muongo, muoga kupigwa. Kuna mwingine akisema kichwa kinanuma, muoga kunywa panado. Kama mwana muoga kunywa panado.
Mwingine sindano.
Mwingine anaogopa sindano. Sasa like, mimi ninauma, basi twende mwanangu hospitali. Mama mimi nipe panado tu, mimi nanitosha, najua panado haimzuru mtu.
Mm.
Mwambie hapana mwanangu, twende ukapime malaria.
Uchome na sindano.
Njoo ukachome na sindano. Kama mimi naogopa kisindano kile cha malaria, nakiogopa, sikipendi kwa kweli. Kile ti sikipendi.
Mm, mm.
Ila ya huku nakubali. Ila hiki nakiogopa. Kwa kila mtoto unakuwa unamsoma tabia yake.
Mm. Mm, mm.
Umeshanielewa? Pale unapata jibu sahihi.
Mm.
Kweli ama si kweli? Kwa nini nang'ang'ania panado? Twende mwanangu hospitali nikakupime. Mama bwana mimi siendi, nipe tu panado mimi nanitosha.
Mm.
Bwana mama nini bwana?
Kwa mfano mimi nakumbuka nilipokuwa
Unajua kabisa huyu muongo.
MC Zawadi, nataka
mdogo.
Na
utuambie kwa upande wako wewe, tabia ya mzazi pengine kwa kuonyesha ukali ukali kwa mtoto wake inaweza ikawa sababu ya mtoto kuwa anadanganya.
inategemea na ukali kwa mtoto, usizidi sana. Usizidi sana. Kwanza unampa uoga. Pili, hajienjoy na mzazi wake. Nini unamfokea fokea mtoto kila wakati kama paka? Hata huyo paka inafikia wakati unamwita. Umeona? Tusijenge zile ile zana kumfokea mtoto kila wakati.
Sawa.
Hapana mwafo.
Inaweza kusababisha mtoto kuongopa.
Inasababisha mtoto kuwa muongo. Anaweza kalilopoka neno kumbe kwa uoga tu.
Sasa mimi na watoto pale nyumbani, MC Zawadi, kwanza hawapendi kuoga. Hiyo moja. Yaani sasa mimi I have a rule kwamba inabidi uoge asubuhi na usiku kwa sababu ndo wanakuwa ni wa kike, ndo wanakuwa, unabidi uwajengee misingi sasa hivi, la sivyo wakija kuwa wakubwa ndo watakuwa wachafu.
Ya usafi.
Unaona? Sasa yani hawaogi. Yani kwa mfano usiku mimi labda nimerudi, hawajaoga, so nawaita hapo.
Nyie mmeoga? Tumeoga. Yaani naona kabisa waongo. Alafu yani waongo to a point where wanalowesha hadi mataulo, yani ile leta mataulo unakuta na maji maji.
Umeoga kweli?
Au mtu anaingia bafuni tu anamwaga maji
Passport size.
Kamaliza.
anamwaga maji au anafungulia bomba wa, si mnasikia bomba, kakaa pembeni.
Naona baridi.
Umeona? Hawaogi.
Mtoto bwana.
Na nimejaribu kuwa mkali, nimejaribu kuwa mpole, yani lakini naona yani vinanidanganya vile vitoto. Yani acha tu.
MC Zawadi, ni hilo ni swali.
Unajua asilimia nyingi watoto kukoga wapendi. Mtoto kukoga hapendi, hususan pale anapokuwa katika michezo yake. Atacheza ule, ukimwambia mwanangu njoo nikukogeshe, umuoni, atakukimbia huyo mita 800. Sasa atacheza, itafikia muda kachoka, lazima arudi apate pale unapotaka kupata riziki. Sasa wewe ndio unapotaka kumwambia ukoge, pale unapotaka kumwambia koge, yeye kashachoka.
Hamna kula,
Umenielewa eh? Yeye kashachoka, anataka
Kachoka.
kulala.
Kula alale.
pana mbinde pale, pana mbinde, pana mtihani. Ikiwezekana chakula chako atakususia, na kitoka hapo ana kilio kikubwa, wewe utaona kero huku, ushapigiwa kelele, umeshagombana na director huku, umenikosesha kipindi changu, huna muda wa kumfuatilia tena, nenda zako pumbavu, na unaingia kitandani tayari kasema.
Nyumbani.
Kesho akiamka asubuhi, passport size tu anafanya kamaliza nguo zake za shule, hayupo. Na hapo hapo pengine atakuchezea drama tena, atakwambia mimi mguu unaniuma, jana nimecheza mpira. Huyo huyo.
Ni adhabu gani sasa ambazo tunapaswa kuwapa watoto tunapoona pale anakuwa muongo, anaongopa, ili asije baadaye akasababisha maafa katika swala zima la uongo? Ni adhabu gani hapa mwanzoni tunatakiwa tumpatie huyu mtoto?
Adhabu ya mwanzoni, mi nafikiri hakuna adhabu. Ni kukaa na kuzungumza naye. Mtoto mdogo anaelewa kuliko hata mkubwa mzima. Mtoto anaelewa sana kuliko hata mkubwa. Unakaa naye tu taratibu, unazungumza naye, unazungumza naye, unazungumza naye, unampanga mpaka anakaa sawa. Unampa na vitisho vile vile, nitakupiga, nitakupiga au nitakupeleka polisi. Siku hizi vyombo vya habari si tunaona kwenye runinga, unamuona yule, ninakupeleka kwa yule, atakuchapa yule. We haya, we endelea. Kweli mama eh? Ndio, tayari pale moja ameweka akilini. Atakwenda kukutana na mwenzie muongo kwa kuongopea we. Atakuja kukwambia, mama mbona fulani kanambia eti muongo. We unamsikiliza wewe, unasikiliza mimi? Mimi si ndo mamako? Unaanza sasa kuwa mkali. Kwa ukishakuwa mkali unamjenga kidogo kidogo, lakini sio kusema kumpa adhabu uchukue bakola angundu angundu. Liko tatizo la kumchapa na liko tatizo la kuzungumza naye. Kuchapa sio kufundisha mtoto, ila inakuwa inauma, inaboa vibaya mno.
Mm.
Kama mimi wa kwangu, mtoto wa mume wangu mimi nimejaliwa, kila mume anayenioa anakuwa na watoto, niko naye pale nyumbani.
Mm. Mm.
Mwanangu anapenda kuniita bibi. Chuoni kwenda huyo mbinde, ila shule hodari, shule yuko vizuri, lakini atakavyotoka shule hilo shati, hata mgonjwa wa malaria ukaambiwa mfulieni ili anywe, hunywi, uko tayari tu ndio hospitali.
Niko vizuri.
Ni mchafu anarudi mweusi puu. Lakini swala la kwenda chuo mpaka tupigane.
Mm.
Yaani chuo madrasa manake.
Nakwambiaje? He, yaani kutaka kwenda chuo yule, natafuta sidilia ya mtumba nafunga, tunaanza kukimbizana chuo.
Mm.
Umeona? Na huyo huyo muongo, huyo huyo muongo atakujazia kila aina sababu, huyo huyo.
Mm.
Kwa hiyo mtoto unamjenga, unamjenga taratibu taratibu taratibu, ile inapobidi ndio vile tunachukua tu maamuzi ya kufanya nini, ya kumchapa.
Namchapa
Kumchapa sawa sawa.
Umeelewa? Lakini isiwe kigezo cha kila siku unamchapa mtoto.
fimbo.
Mm.
Hapana, watoto watakuogopa.
Yes.
Anakuwa enjoy na wewe, azungumzi na wewe, hata kama akiwa na shida, japokuwa ni mdogo, anakuwa hana uhuru wa kuzungumza na wewe. Unajua mtoto mdogo anapenda kuenjoy na mtoto na mamake au bibi yake.
Mm.
Kina luka luka hivi, kina luka luka hivi, kina luka luka hivi.
True.
Na kishaanza kuona tena mama mama.
Umeshaona eh?
True.
Kuna vijukuu vingine viko pale vya jirani yangu kinaitwa yu, kikija pale akikuta bwabwa na marage, akija anachanganyikiwa moja kwa moja, atakwenda mpaka kwa mamake, bibi kapika bwabwa na marage. Kosa ni mnyime, mashtaka mazima haya, bibi kaninyima bwabwa na marage.
Mm.
Ana roho mbaya.
Umeona eh?
Mm.
Kwa vile vitu vipo. Kwa unavyomjenga, kuanza kumjenga mtoto wako pale nyumbani, basi hata wale watoto wa jirani nao watakupenda tu.
Mm.
Mimi nyumbani kwangu na vijukuu hivi barazani kwangu.
Yes. Kwa hiyo MC Zawadi, unachotushauri ni kwamba kumsaidia mtoto ambaye ni muongo zaidi ni uongee naye tu uweze kumweka kwenye direction nzuri, na ikibidi kidogo inabidi umchape kidogo.
Zungumza naye tu taratibu. Unamchapa kidogo. Lakini tena sikumchapa kwenye sio nitakuchukua gongo tena kama la kulia nyoka au la kumpigia mwanamke wa Musoma, manake nimeona watu wa mwanamke wa Musoma mpaka wadunde kidogo.
Jamani, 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 jamani.
Mtazamaji wa EATV, hii ni DADAZ na hii ni Mtukati. Tulikuwa tukizungumzia je, namna gani unaweza kukabiliana na tabia za mtoto wako, tabia za uongo uongo wewe kama mzazi. Toka na MC Zawadi hapa ameweza kutujuza jinsi gani basi unaweza kukabiliana naye mtoto. Mtoto akiwa anaongopa ongopa, kaa naye vizuri kwa umakini, mweleze kwamba maisha yako hivi, mpe viaya haya maneno ya Mungu Mungu yale, kwamba alama za mtu mwongo ni tatu, anapozungumza usema uongo, anapotoa ahadi ya tumizi, na adhabu za mtu mwongo ziko vipi. Kwa hiyo ukiwa unampa yale maneno maneno, mafundisho mafundisho, mtoto ndo kuona mjenga. Lakini kuona sasa amefikia to the maximum, mtie fimbo zake tatu kama sio nne, sio tena unaenda kuchukua nini gongo ama kama mche wa kinu unaenda kumaliza yako,
Unaanza kumdunda tena.
Mm.
alivyosema MC Zawadi. Kwa hiyo wewe mzazi wa nyumbani zingatia hilo. Lakini